Tell someone I live a life of favor. Life. Oh. Joe Praise. P.U. Even. Come. Hallelujah. Hey. Come on, everybody. We are a chosen generation. Called for the show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who we are.
Baba, katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako Bwana, tunasema ni asante kwa sababu umetupa nafasi kuingia kwa nyumba yako.
And I we are a chosen.
Hakika Bwana umenena na mioyo yetu. Bwana umemtumia mtumishi wako kwa ajili ya maisha yetu. Bwana tunaomba ukatuepushe na kila mwovu mashetani katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kila jamii ambayo imewakilishwa hapa. Bwana, kama mtumishi wako ninanena baraka katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wanapojitolea kwa kazi yako Bwana, naomba usiwaache bali ukawabariki na ukawainue. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini zote, tuseme amen. Tuseme amen. God bless you, God bless you, God bless you. Bwana Yesu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukiwa umenyosha mikono yako, nina sababu, sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Mara ya mwisho, nina sababu, nina sababu ya Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Our hands lifted up to the Father, everyone.
Mikono yetu ikiinua juu kwa Baba yetu kila mmoja.
Dear Heavenly Father,
Baba yetu mpendwa uliye mbinguni,
we are so grateful
tunashukuru sana
for all you've done to us.
kwa yote ambayo umetutendea.
Thank you, Lord, for bringing us this far.
Asante Bwana kwa kutuleta umbali huu.
We have stepped into the month of the end of the first half of 2016.
Tumekanyaga katikati ya mwaka 2016.
Lord, I declare in Jesus' name
Bwana, natangaza katika jina la Yesu
that June shall be a month of testimonies.
kwamba Juni huwe mwezi wa shuhuda.
June shall be a month of breakthroughs.
Juni huwe mwezi wa kuonekaniwa.
June shall be a month of favor.
Juni huwe mwezi wa kibali.
Jehovah, there are many things your people have gone through since January.
Jehova, kuna vitu vingi watu wako wamepitia tangu Januari.
As we end the first half of 2016,
Tunapomaliza nusu ya kwanza ya mwaka 2016,
we pray that we shall have a better end
tunaomba kwamba tuwe na mwisho mwema
of June.
wa mwezi wa sita.
May you, in the month of June, wipe the tears of January.
Hebu katika mwezi huu wa sita uvute machozi ya watoto wako.
Lord, wipe the tears of February in this month of June.
Bwana, vuta machozi ya mwezi wa pili katika mwezi huu wa sita.
In this month of June,
Katika mwezi huu wa Juni,
roll away every shame of March.
bingirisha kila aibu ya mwezi wa tatu.
In this month of June,
Katika mwezi huu wa sita,
deliver us from every snares of April.
tukomboe kutoka katika mitego ya mwezi wa nne.
In the month of June,
Katika mwezi huu wa sita, Bwana,
Lord, break every stagnation of the month of May.
vunja kila kutoendelea kwa mwezi wa tano
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
All we are trusting you for in this month of June, we commit unto your hands.
Yote tunaokuaminia katika mwezi huu wa sita tunaiweka katika mikono yako.
We pray, Jehovah, that you may go before us.
Tunaomba Jehova kwamba ututangulie.
Make every crooked way straight.
Tengeneza kila njia iliyo kunyoka katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, fill every valley and every mountain, bring it down.
Jaza kila bonde, kila mlima uuzushe katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. And Father God, as we sit down to hear your word,
Na Bwana Mungu, tunapoketi chini kusikiliza neno lako,
I pray that your word shall have an impact into our life.
naomba katika neno lako liweze kuwa na mguso katika maisha yetu.
I declare we are escaping every agenda and plan of the enemy in the name of Jesus.
Natangaza tunaepuka katika ibada hii kila mpango yote ya shetani katika jina la Yesu.
Thank you for everyone in this service today.
Asante kila mmoja katika ibada hii siku ya leo.
Thank you for those watching us from their homes and everywhere they are.
Asante kwa wale wanaotutazama kutoka nyumba zao na popote pale walipo.
I pray that this word will change millions of lives.
Naomba kwamba neno hili liweze kubadilisha mamilioni ya maisha
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Father, because it is done.
Asante Baba kwa sababu imefanyika katika jina la Baba, katika jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the name of the Son, and of the Holy Spirit. And the church say, amen.
Na kanisa liseme amina.
Shall we put our hands together for Jesus?
Tuweke mikono yetu pamoja kwa sababu ya Yesu.
Shall we put our hands together for Jesus?
Tuweke mikono yetu pamoja kwa sababu ya Yesu.
You can do better than that. Lift your hands up.
Fanya vizuri zaidi ya hapo.
Celebrate Jesus.
Sherehekea Yesu.
Magnify the name of the Lord.
Thank you, Jesus.
We can be seated in the presence of the Lord.
Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
Thank you, ministers. The Lord bless you.
Asante wa huduma, Mungu awabariki.
We want to go into God's word.
Tunataka tuingie katika neno la Bwana.
Ezra chapter 9.
Ezra sura ya 9.
We've been talking the whole week on escaping by God's help.
Tumekuwa tukizungumza wiki nzima kuhusu kuepuka kwa msaada wa Bwana.
And I want to pick from there this morning.
Na nataka kuchukulia kutoka hapo asubuhi ya leo.
Please make sure you have your notebook with you.
Tafadhali hakikisha una kitabu chako cha kuandika, una kalamu yako ya kuandika, una Biblia yako, na naenda kufundisha, naenda kuhubiri, naenda kuhudumia.
You have your pen with you. You have your Bible with you. I'm going to teach. I'm going to preach. I'm going to minister to you. So make sure you are equipped
Kwa hiyo hakikisha kwamba uko tayari
with all your necessary requirements.
kwa kile chochote cha kile ambacho cha muhimu unahitajika.
Ezra chapter 9,
Ezra sura ya 9
verse number 8.
mstari wa 8.
Ezra chapter 9,
Ezra sura ya 9
verse number 8.
mstari wa 8.
The Bible says, and now for a little while, grace has been shown from the Lord our God.
Biblia inasema,
Grace has been released from the Lord our God
lakini sasa kwa muda mfupi neema imeachiliwa kwetu kutoka kwa Mungu
to leave us a remnant to escape.
kutuachia mabaki ili tuweze kuepuka.
To leave us a remnant to escape.
Kutuachia mabaki ili tuweze kuepuka
And to give us a peg in his holy place, or a stable or a strong place in his holy place. And to give us a stable place
na kutupa mahali thabiti
in his holy place,
katika mahali pake patakatifu,
that our God may enlighten our eyes.
kwamba Mungu wetu aweze kututia nuru macho yetu,
That our God may open our eyes
kwamba Mungu wetu aweze kufungua macho yetu
and give us a measure of revival in our bondage.
na atupe kipimo cha uvuvio katika kufungwa kwetu,
And to give us a measure of revival in our bondage.
na kutupa kipimo cha uvuvio katika kufungwa kwetu.
Let me go through it now very fast. And now grace, for a little while, grace has been shown from the Lord our God
Na sasa kwa muda mfupi neema imeachiliwa kwetu kutoka kwa Mungu wetu
to leave us a remnant to escape,
kutuachia mabaki ili tuweze kuepuka,
and to give us a stable, a strong place, a peg in his holy place,
na kutupa mahali thabiti katika mahali pake patakatifu,
that he may enlighten our eyes
ili aweze kutia nuru macho yetu,
and give us a measure of revival in our bondage.
na atupe kipimo cha uvuvio katika kufungwa kwetu.
Grace has been shown,
Neema imeachiliwa,
all has been released from our God,
imeachiliwa kutoka kwa Mungu wetu
that we may escape.
ili tuweze kuepuka,
Escaping by God's Shout after me, escaping by God's help.
Kila mtu aseme kwamba kuepuka kupitia kwa msaada wa Mungu.
Wacha waseme kwa Kiingereza alafu waambie na warudie nyuma yako Kiswahili. Everyone, escaping by God's help.
Kuepuka kupitia kwa msaada wa Mungu.
Wacha kujifanya nani? Fuata sheria na masharti. Sema kuepuka kupitia msaada wa Mungu. Sema escaping by God's help.
Escaping by God's help.
God's help or help from God.
Msaada wa Mungu ama msaada kutoka kwa Mungu.
It is God's help is another word for grace.
Msaada wa Mungu ni neno lingine linamaanisha neema.
So when you say escaping by God's help,
Kwa hivyo unaposema kuepuka kupitia kwa msaada wa Mungu,
we mean escaping by God's help.
tunamaanisha kuepuka kupitia kwa msaada wa Mungu.
In January this year,
Katika Januari mwaka huu
I talked to us on seeking God's help.
nilituzungumzia kuhusu kutafuta msaada wa Mungu.
And I told us what is God's help.
Na nilituambia ni nini msaada wa Mungu.
Number one, I say,
Jambo la kwanza nilisema msaada wa Mungu,
God's help is divine intervention. Mungu kuingilia kati.
msaada wa Mungu ni Mungu, ni mwingilio kati wa Mungu.
God's help is divine enablement.
Msaada wa Mungu ni kiungu, ni uwezesho wa kiungu.
Mungu, God's help
Msaada wa Mungu
is God's power, manifested power.
ni nguvu za Mungu zilizodhihirishwa.
Number four, God's help is God's deliverance.
Jambo la nne, msaada wa Mungu ni ukombozi wa Mungu.
Now let's go back.
Tuende nyuma tena.
Escaping by the help of God.
Kuepuka kupitia kwa msaada wa Mungu.
What do we mean when we say escape?
Tunamaanisha nini tunaposema kuepuka?
When we say escape, the one we mean to be freed.
Tunaposema kuepuka, jambo la kwanza tunasema kwamba kuwekwa huru.
To be free or to avoid an unpleasant thing or persons.
Kuwekwa huru au kuepuka kitu ambacho hakipendezi au mtu ambaye hapendezi.
All number three, escape
Jambo la tatu, kuepuka
is to get away from danger or destruction.
ni kutoroka kutoka kwa hatari ama maharibifu, uharibifu.
Hatari. Number four, escape
Jambo la nne, kuepuka
is to avoid to be captured.
ni kuhepa kukamatwa au kushikwa.
Number five, escape is to be secured.
Jambo la tano, kuepuka ni kufanywa salama.
I've said escape.
Nasema kuepuka, nimesema kuepuka ni kuwekwa huru,
I have said escape is to be freed. Is to avoid an unpleasant thing or persons.
ni kuepuka kitu ambacho hakipendezi au mtu ambaye hapendezi,
Is to avoid capture.
ni kuepuka kushikwa au kukamatwa,
Is to avoid is to avoid capture. Is to be delivered.
ni kuweza kukombolewa,
Is to be secured.
ni kutiwa ulinzi,
Escaping by God's help.
kuepuka kupitia kwa msaada wa Mungu.
We've said what is God's help?
Tumesema nini msaada wa Mungu ni nini?
Number one, divine enablement. Everyone say divine enablement.
Kila mtu asema ni kuwezeshwa kwa kiungu.
Talk to me, say divine enablement.
Ni kuwezeshwa kwa kiungu.
So when we say you have escaped by God's grace,
Kwa hivyo tunaposema umeepuka kupitia kwa neema ya Mungu,
we are saying this when you're looking at me.
tunasema hiki unaponiangalia,
God has enabled you to avoid capture. God has enabled you to be rescued. God has enabled you to avoid an unpleasant things or persons.
Mungu amekuepusha kuepuka
Help, tumesema God's help ni divine enablement.
Ni kuwezesha kwa kiungu.
Sasa umewezeshwa kuepuka kutekwa nyara, umewezeshwa kuokolewa, umewezeshwa kuinuliwa, umekombolewa na maafa na uharibifu kupitia kuwezeshwa na Jehova. Genesis 37.
Mwanzo 37,
Joseph is sent by the father
Yosefu anatumwa na babake
to go and know how the brothers are doing at the grazing field.
aende aone watoto ndugu zake wanaendeleaje katika malishoni.
When they saw him from afar, they said in verse 19-20,
Walipomuona kutoka mbali, wakasema katika mstari wa 19-20,
"Behold, the dreamer cometh.
tazama mwota ndoto anakuja,
We will kill him and see what becomes of his dream."
tutamuua na tuone ndoto yake itafikia wapi.
How did Joseph escape death?
Je, Yusufu aliepukaje kifo?
God enabled him out.
Mungu alimwezesha akashinda.
Divine enablement.
Kuwezeshwa kwa kiungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Esther chapter 5
Esther sura ya 5 na 6
and chapter 6. We are seeing a man by the name of Haman.
tunamuona mtu kwa jina Hamani
He is plotting evil against Mordecai.
anapanga mabaya kinyume na Mordekai.
He wants to kill Mordecai.
Anataka kumuua Mordekai.
How will Mordecai escape the trap of Haman?
Je, Mordekai ataepukaje mtego wa Hamani?
Haman is a senior man in the government.
Hamani mtu mwenye cheo kikuu katika serikali.
Mordecai is just a gatekeeper.
Mordekai ni mlinzi tu wa mlango.
God enabled him.
Mungu alimwezesha.
We say God's help is also divine intervention.
Tumesema kwamba msaada wa Mungu pia ni kuwezeshwa, ni kuingilia kati kwa kiungu.
Luke chapter 7.
Luka sura ya 7
We are seeing from verse 11,
tunasema katika mstari wa 11, mwanamke katika mji wa Naini ambaye ni mjane, ambaye alikuwa na mtoto mmoja kiume, mwanaume huyo akafa, huyo mtoto wake akafa.
a woman in the city of Nain, a widow who had only one son. The son dies. The son dies. And when the son dies, they are going to bury the son,
Mtoto wake alipokufa, wanaenda kumzika mtoto huyo
the only hope of his mother.
ambaye ilikuwa tu ni tumaini la mamake.
Tumaini la pekee. And as they were going out,
Na walipokuwa wakitoka nje, Biblia inasema
the Bible says, when they came at the exit of the city,
wakitoka katika mji, Yesu akatokea.
Jesus appears. We call it divine intervention.
Tunaiita kuingilia kati kwa kiungu.
How will this woman escape being thrown out of that home, being thrown out of that family, because the man who married him died?
Je, mwanamke huyu ataepukaje? Kwa sababu mwanamke
How will this woman escape being kurushwa, being thrown out of that family?
atawezaje kuepuka? Atawezaje kuepuka kurushwa kutoka kwa ndoa hiyo, kwa jamii hiyo?
Because the man who married her died.
Kwa sababu mume aliyemuoa alikufa.
The man who brought her to that family died.
Mwanaume aliyemleta katika jamii amekufa.
Now she's kept in that family
Sasa amewekwa katika jamii hiyo
because she has the son of the man.
kwa sababu ana mtoto wa kiume wa mtu huyo.
The son of the man dies.
Mtoto wa huyu mwanaume anakufa.
What has been making her to be secure there has gone.
Kile ambacho kimekuwa kimweka pale awe na ulinzi kimetoka.
He's dead.
Amekufa.
How will she escape
Sasa ataweza kuepuka aje
being thrown out of that home?
kutupa nje kwa hiyo jamii, kutupa nje ya jamii hiyo?
Being thrown out of that family? How will she escape?
Anawezaje kuepuka?
And the son is dead.
Na mtoto amekufa, na mwana wake amekufa,
Mwana wake is dead. And the husband is dead.
na mume wake amekufa.
Jesus intervened.
Yesu aliingilia,
Divine intervention.
kuingilia kati kwa kiungu.
I don't know whether I'm with you.
Sijui kama niko pamoja na nyinyi.
He intervened.
Aliingilia kati.
And when he intervened, he helped this woman.
Na wakati aliingilia kati kusaidia huyu mwanamke, alisaidia mwanamke huyu
He helped this woman not to be thrown out of her home.
asitupwe nje ya nyumba yake,
He brought this boy back to life.
akamleta huyo mtoto akamweka hai tena.
This woman escaped being thrown out through Jesus' intervention.
Huyu mwanamke akaepuka kutupa nje kupitia kwa kuingilia wakati wa Yesu.
Daniel 3, 3 Hebrew boys are thrown into the furnace of fire.
Danieli 3, watoto wanaume watatu wa Kiebrania wanatupwa ndani ya tundu la moto, na mfalme anasema,
And the king says, didn't we throw 3 people into the fire?
je, hatukuwatupa watu watatu katika moto?
Were they not bound?
Hawakuwa wamefungwa?
But I see them loosed.
Lakini naona wameachiliwa.
And I see they are 4.
Naona wako wanne.
There's somebody who has intervened to make the fire not to destroy them.
Kuna moto wameingilia kati akafanya moto usiwaangamize.
He has made them escape our plan,
Amewafanya ukaepuka mpango wetu,
escape our death trap.
kuepuka mtego wetu wa kifo,
I pray for you in the name of Jesus, that by the mercies of God, by the grace of God, may you escape every agenda, every plan of the enemy.
na kuombea katika jina la Yesu Kristo, na kupitia kwa neema ya Mungu, kupitia kwa neema ya Mungu, hebu epuke kila mipango ya adui.
I say in the name of Jesus, may you escape every plan of the devil, every agenda of the enemy against your life, against my life, against my business, against your business, against our marriages, against our children.
Nasema katika jina la Yesu, hebu uepuke kila mpango wa shetani, kila plani ya adui kinyume na maisha yako, kinyume na maisha yangu, kinyume na biashara zangu, kinyume na biashara zako, kinyume na ndoa zetu, kinyume na watoto wetu.
May we escape in Jesus' name.
Hebu na tuepuke katika jina la Yesu.
May the Lord intervene.
Hebu Mungu aingilie kati.
May the Lord come in for you.
Hebu Mungu akuje kwa niaba yako.
Why do you need to escape?
Kwa nini unahitaji kuepuka?
After having the understanding of what it means to escape,
Baada ya kuwa na uelewa kwa nini inamaanisha nini kuepuka,
after having the understanding of what is God's help,
baada ya kuwa na uelewa kwa nini msaada wa Mungu,
baada ya kuelewa msaada wa Mungu ni nini, na baada ya kuelewa tunamaanisha nini tunaposema kuepuka. Sasa kwa nini uepuke? You could be there and you're telling me, man of God, I'm okay.
lakini baadaye uko pale na unasema mtumishi wa Mungu niko sawa, na nafikiria nimeokoka,
I think I'm safe. I think I don't need to escape anything.
nafikiri sihitaji kuepuka chochote,
And if there is anything, I have money.
na kama kuna chochote nina pesa,
And if there is anything, I have great connections, powerful connections.
na kama kuna kitu chochote nimeunganika kabisa kwa kinguvu,
And if there is anything, I am educated.
na kama kuna chochote mimi nimesoma zaidi, mimi ni msomi,
I am learned. What is it that I should fear?
ni nini ili niweze kuogopa?
What is it that I should escape?
Ni nini ili naweza kuepuka?
Why should I escape?
Kwa nini niweze kuepuka?
The Bible says to leave us a remnant to escape
Biblia inasema kutuachia mabaki tuweze kuepuka
and to enlighten our eyes
na kutia macho yetu nuru
and to open our eyes.
na kufungua macho yetu.
The scriptures says,
Maandiko yanasema
my people are destroyed
watu wangu wanaangamia
for lack of knowledge.
kwa kukosa maarifa.
The scripture says, you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Maandiko yanasema mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru.
There is power in knowing the truth.
Kuna nguvu katika kujua ukweli.
Jesus asked, how can a blind man lead another blind man?
Yesu akauliza, ni vipi mtu ambaye ni kipofu anaweza kuongoza kipofu mwenzake?
They will all fall into a ditch,
Wote wataanguka shimoni,
that their eyes may be enlightened.
kwamba macho yao yaweze kutiwa nuru.
I want to give us 5 reasons on why you should escape.
Nataka kutupatia sababu tano ni kwa sababu gani tunahitaji kuepuka,
That our eyes be opened, may be enlightened.
yaweze kufunguka, yaweze kutiwa nuru.
And I pray for you and everyone hearing this sound.
Na kuombea wewe na kila mtu anayesikia sauti hii.
As I share with us these 5 reasons, may God open your eyes.
Ninaposhiriki na sisi mambo ya matano, hebu Mungu afungue macho yako.
May God give you understanding.
Hebu Mungu akupe uelewa.
May you not just live as unwise person.
Hebu usiishi na mtu kama asiyekuwa na maarifa.
Usiishi kama mtu asiyekuwa na hekima. May you not live as unwise person.
Usiishi kama mtu asiyekuwa na hekima.
Jesus said, the sons of this world, the children of this world, they are more wiser than the children of the light.
Yesu akasema, wana wa ulimwengu huu ni werevu zaidi kuliko wana wa nuru.
Why?
Kwa nini?
Because people got saved
Kwa sababu watu wanaokoka.
na wakawa wajinga zaidi. I always say, salvation is not foolishness.
Kila wakati nasema wokovu sio ujinga.
When Jesus saved you,
Yesu alipokuokoa
he did not wash your brains that you don't think anymore.
hakuosha akili yako kwamba usifikirie tena.
He washed away your sins,
Aliosha dhambi zako,
not your brains.
sio ubongo wako.
I'm coming.
Nakuja.
If there is anybody who should think soberly,
Kama kuna mtu yeyote ambaye unaweza kumchukulia kama
anafaa afikirie kwa usawa na kwa utimamu, is a born again believer.
ni mtu ambaye aliyeokoka.
If there is anybody who should think well,
Kama kuna mtu yeyote anayeweza kufikiria vizuri,
because this person has been delivered from the powers of darkness, he has been renewed his mind, he has been forgiven his sins, you should think soberly.
kwa sababu huyo mtu amekombolewa kutoka kwa nguvu za giza, ameweza kuwekwa upya maisha yake, amesamehewa dhambi zake, unastahili kufikiria kwa usawa.
But what we are seeing is the opposite.
Lakini kile tunakiona ni kinyume.
The people of the world, they are better, they are wiser than the people of the church.
Watu wa ulimwengu wako afadhali, wako werevu kuliko watu wa kanisa.
Somebody say, God, deliver me from every foolishness, from every blindness.
Mtu asema, Mungu nikomboe kutoka kwa kila ujinga, kutoka kwa kila giza.
Open my eyes.
Fungua macho yangu, fungua macho yangu ili niweze kuelewa
Open my eyes that I may understand all I needed to understand.
yote nayohitajika kuelewa.
Say amen. To show how serious it is.
Kuonyesha jinsi tulivyomaanisha, inavyomaanisha, kuonyesha jinsi inavyomaanisha.
Inavyo ama ilivyo. Ilivyo ya kumaanisha. Paul prays, takes time and almost a whole chapter to pray for the church of Ephesus.
Paulo anachukua muda na anachukua sura nzima kuombea kanisa la Efeso.
Almost.
Karibu sura nzima kuombea kanisa la Efeso.
He says in Ephesians 1:17, actually the prayer begins around then verse 16. Let me go to verse 17 and 18. He says, I pray for you
Katika Waefeso 1:17, 16 hapo kuendelea mbele anasema kwamba ninawaombea
that the eyes of your understanding
kwamba macho yenu ya uelewa
may be enlightened,
yaweze kutiwa nuru,
that your eyes may be open,
kwamba macho yenu yaweze kufunguka,
that the eyes of your understanding may be enlightened.
kwamba macho yako ya uelewa yaweze kutiwa nuru.
Paul had a burden for the church,
Paulo alikuwa na mzigo kwa kanisa, kanisa la Efeso.
the church of Ephesus. So many things were happening around the Ephesus church,
Vitu vingi vilikuwa vikifanyika katika kanisa la Efeso,
but they were just there.
lakini walikuwa pale,
No one has understanding.
hakuna aliyekuwa na uelewa,
No one is wise.
hakuna yeyote aliye na hekima,
No one wants to know why.
hakuna yeyote anayetaka kujua kwa nini.
Listen to me, children of God.
Nisikilize watoto wa Mungu,
There is nothing that is happening in this world, in the earth, that is just happening by itself.
hakuna chochote kinachofanyika katika ulimwengu, katika duniani kinafanyika tu,
And by the help of God,
na kupitia kwa msaada wa Mungu
I want to enlighten our eyes.
nataka kutia nuru macho yetu.
Why do Need God's help?
Kwa nini unahitaji msaada wa Mungu?
Number one, the things that are happening in the world,
Jambo la kwanza, vitu ambavyo vinafanyika katika ulimwengu huu
you cannot escape them by your own power.
hautaweza kuviepuka kupitia kwa nguvu zako mwenyewe.
That is why you need to escape by God's help.
Hiyo ndio sababu unahitaji kuepuka kupitia kwa msaada wa Mungu.
Lift your hands and say, Father, help me.
Inua mkono wa juu useme, Bwana nisaidie, Baba nisaidie.
Say, Father, help me. You cannot escape by your own power.
Unaweza kuepuka kupitia kwa nguvu zako mwenyewe.
We've seen people with political powers shot dead and die.
Tumeona watu walio na nguvu za kisiasa wakishutiwa wakifa.
We've seen people with financial power. When you're talking about money, these people have money.
Tumeona watu walio na nguvu za kifedha. Tunapozungumza kuhusu pesa, watu wao wana pesa,
But their driver is paid and he kills this man.
lakini dereva wao analipa na anamuua mtu huyu.
You wonder, how did the Mheshimiwa die? How did the principal die? How did the so-and-so die? And the driver, how did the driver escape from that tragic accident?
Na
Mnaambiwa gari imeanguka imeua watu kadhaa na driver hajaguswa. Are you hearing me?
unanisikiliza?
Are they dying because they don't have cars?
Je, wanakufa kwa sababu hawana magari?
Are they dying because they don't have money?
Wanakufa kwa sababu hawana pesa?
Some, it's not even about cars.
Wengine sio tu kuhusu magari.
They move from the level of cars or motor cars. They are in the level of choppers and planes.
Walitoka kutoka kiwango cha magari hayo madogo madogo wakaingia kwa kiwango cha machopa.
Are you hearing me, church? Am I opening our eyes?
Unasikiliza kanisa? Yanafungua macho yetu.
You will not escape by your own powers.
Hautaweza kuepuka kupitia kwa nguvu zako mwenyewe.
Why do you need God's help to escape?
Kwa nini unahitaji msaada wa Mungu uweze kuepuka?
We've said you cannot escape by your own power.
Tulisema hautaweza kuepuka kupitia kwa nguvu zako mwenyewe.
Things are coming that are beyond your finances, that are beyond your education, that are beyond your political powers, that are beyond your position.
Vitu vinakuja ambavyo viko zaidi ya masomo yako, viko zaidi ya pesa zako, viko zaidi ya siasa unazozijua.
Number two, why should you escape?
Jambo la pili, kwa nini tuweze kuepuka?
Oh, let me give scriptures on point number one so that we go to number two.
Wacha niwapatie maandishi katika jambo la kwanza kwanza.
We've said you cannot escape by your own power. Zechariah 4:6.
Zekaria 4:6.
The Bible says, it's not by power, nor by might, but by my spirit, says the Lord.
Biblia inasema sio kwa nguvu wala kwa uwezo, lakini kwa Roho wangu hupitia, asema Bwana.
1 Peter 1:5.
Petro wa kwanza 1:5
It says we are preserved, we are kept by the power of God.
nasema kwamba tumehifadhiwa, tumewekwa kwa nguvu za Mungu.
Ephesians 6:10, the scripture says, finally, brethren,
Waefeso 6:10 maandiko yanasema, hatimaye ndugu zangu,
be strong in the Lord
kuweni wenye nguvu katika Bwana
and in the power of his might.
na katika nguvu ya ukuu wake.
Pamoja na pesa yako, pamoja na power ya elimu, pamoja na power ya connection, be strong in the Lord and in the power of his might.
Kuwa mwenye nguvu katika Bwana na katika nguvu ya uwezo wake.
Luke 4.
Luka 4,
Jesus prayed and fasted for 40 days.
Yesu aliomba na kufunga kwa siku 40.
The Bible says he was strengthened in the spirit.
Biblia inasema
He was strong in the spirit.
alitiwa nguvu katika roho.
In verse 14.
Katika mstari wa 14 na mstari wa 13,
And in verse 13, some people wanted to destroy Jesus.
watu fulani walitaka kumuharibu Yesu, walitaka kumuua Yesu.
They wanted to kill Jesus. The Bible said they wanted to throw him down
Biblia inasema walitaka kumrusha chini kutoka mahali palipoinuka
from a high place and kill him.
na kumuua.
And the Bible says in verse 30, and Jesus Walked in their midst, and they did not see him.
Na Biblia inasema katika mstari wa 30, na Yesu Akatembea katikati yao na hawakumuona.
Number two, why do you need to escape?
Jambo la pili, kwa nini unahitaji kuepuka?
We are living in the last days.
Tunaishi katika siku za mwisho.
We are living in the last days.
Tunaishi katika siku za mwisho.
2 Timothy 3:1
Timotheo wa pili 3:1
and 2 Peter 3:3.
na Petero wa pili 3:3.
2 Timothy 3:1,
Timotheo wa pili 3:1, Petero wa pili 3:3.
2 Peter 3:3. In 2 Timothy, the Bible says,
Katika Timotheo wa pili Biblia inasema
in the last days, perilous times, hard times, dangerous times will come.
katika siku za mwisho nyakati ngumu, nyakati za hatari zitakuja.
And I always tell people,
Na ninaambia watu
anywhere you read in the Bible that the last days,
mahali popote unaposoma katika Biblia kwamba siku za mwisho,
don't wait for those last days.
usisubiri siku hizo za mwisho.
We are already in the last days.
Tayari tuko katika siku hizo za mwisho.
John 16:2.
Yohana 16:2.
Jesus said, John 16:2, a time is coming
Yesu anasema Yohana 16:2, na wakati unakuja,
when he who will kill you
yule ambaye atakuua
will think he is serving God, he is doing God a service.
anafikiria kwamba anamsaidia Mungu kazi,
He'll think he's doing God a favor.
anafikiria anamfanyia Mungu kupendelea.
Are we living in those days?
Je, tunaishi katika sehemu hizi siku hizo?
Acha niwafungue macho. We are in the last days.
Tuko katika siku za mwisho.
That's why you need to escape.
Ndio maana unahitaji kuepuka.
Somebody say, Lord, have mercy on me.
Mtu asema Mungu nihurumie,
Say, Lord, help me escape.
Mungu nisaidie niepuke, nisaidie niepuke katika siku hizi za mwisho.
Help me escape in these last days. Number 3, why do you need to escape?
Jambo la tatu, kwa nini unahitaji kuepuka?
We are living in a crooked,
Tunaishi katika wakati ambao
crooked, perverse, evil, wicked, stubborn generation.
tunaishi katika kizazi kiovu, kipotofu
Na hiyo ingine yote, tunaishi katika kizazi kiovu, kizazi kipotofu, kizazi kilichooza, kilichopotoka, kilichoharibika, ambacho that does not have the fear of God
ambacho hakimwogopi Mungu,
nor regard humanity.
hakimchi Mungu wala hakiogopi binadamu, hakiheshimu maisha ya binadamu.
Listen to me.
Nisikilize.
We are living in a crooked, perverse, evil, wicked generation that does not have the fear of God nor regard humanity.
Tunaishi katika kizazi kiovu kilichooza ambacho hakimwogopi Mungu wala kuheshimu maisha ya binadamu.
That's why you need to escape.
Ndio maana unahitaji kuepuka.
I give you examples in the Bible and in the world today.
Niwape mfano katika Biblia na katika dunia sasa.
The Bible says in Philippians 2:15
Biblia inasema katika Wafilipi 2:15
that this is a crooked, wicked, evil generation.
kwamba hiki ni kizazi kiovu ambacho kimeoza.
Psalms 78:8
Zaburi 78 mstari wa 8
says this is a crooked, perverse, evil generation.
inasema kwamba hiki ni kizazi kilichopotoka, kiovu na kilichooza.
Luke 18:2.
Luka 18 mstari wa 2, Yesu akasema
Jesus said, there was in a given city
kulikuwa na katika mji fulani
a judge, hakim, who did not fear God,
hakimu ambaye hakumwogopa Mungu
nor regard man.
wala kumheshimu binadamu.
That's why you need to escape.
Ndio maana unahitaji kuepuka.
Look at the brothers of Joseph.
Angalia ndugu za Yosefu.
I told you I'd give you examples in the Bible and the world today.
Nilikuambia nitakupa mifano katika Biblia na katika ulimwengu wote.
They see Joseph from afar.
Wanamuona Yusufu kutoka mbali.
And what do they say?
Na je, wanasema nini?
We will kill him.
Tutamuua.
Genesis 4.
Mwanzo 4.
Cain beguiles his brother Abel.
Kaini anamuua ndugu yake Abeli.
Cheats, cons.
Anamdanganya ndugu yake
And asks him to go for a walk together.
Na anamwambia waende watembee pamoja.
But when they are far from home,
Lakini wanapoenda mbali kutoka nyumbani,
the Bible says Cain rises up against his brother and kills him.
Biblia inasema Kaini anamuinukia kinyume ndugu yake na kumuua.
No regard for humanity.
Hakuna heshima kwa binadamu.
No godly fear.
Hakuna kumcha Mungu.
When God asks Cain,
Wakati Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako ako wapi Kaini?
"Where is your brother Cain?" Cain said, "Am I my brother's keeper?
Kaini anasema, je, mimi ni mtunzi wa ndugu yangu?
And who are you to ask me?"
Na wewe ni nani kuniuliza hayo?
Cain
Kaini
telling God this?
kumwambia Mungu hili?
No godly fear.
La, hakuwa na woga wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Number 5, number 4.
Jambo la nne,
Why do you need to escape?
kwa nini tunahitaji kuepuka?
2 Timothy 2:26.
Timotheo wa pili 2:26.
The devil has put his snares everywhere.
Shetani ameweka mitego yake kila mahali.
That's number 4. The devil has put his snares everywhere.
Hilo ni jambo la nne. Shetani ameweka mitego yake kila sehemu.
Si ofisini, si nyumbani, si majirani, si maid, si boss. Eh? Anakwambia madam, ndio nikupatie promotion, si unajua? Hello? Ndio nikupatie promotion madam, si unafanya nini? Unajua, unaambia I'm married, anasema so what? So you want promotion, kwambia barua yako imekuja na ndio hii. But I must sleep with you. Snares are everywhere.
Mitego iko kila sehemu.
He has put his traps everywhere.
Ameweka mitego yake mahali pote.
1 Peter 5:8.
Petro wa kwanza 5:8.
Peter says, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, is walking around, roaring like a lion, seeking whom he may devour.
Petro anasema kuwa timamu, kuwa mwangalifu, kwa sababu adui wenu shetani anatembea, anapita pita, akiguruma kama simba, akitafuta nani atakayemwangamiza.
Mitego iko kila. We've said,
Tumesema
escape by God's grace is to be divinely enabled by divine intervention, strength and power.
kuepuka kwa neema ya Mungu ni kuwezeshwa kiungu kupitia kwa nguvu za Mungu na nguvu za Mungu,
Saidiwa kimungu. To get and to be freed,
na kuweza kuweka huru
to be helped to avoid destruction
na kusaidiwa kuepuka kumalizwa
or to avoid capture,
ama kuepuka kushikwa,
to be secured.
kuwekewa ulinzi.
Now, from there we've understood why we need to be or to escape by God's help.
Kutoka pale tumeweza kuelewa ni kwa nini tunahitaji kuepuka kupitia kwa msaada wa Mungu.
So he's asking me, man of God, how do I escape?
Mtu ananiuliza, mtumishi wa Mungu, ni vipi ninaweza kuepuka?
Number one, by standing up.
Jambo la kwanza, kwa kusimama juu.
Stand, I show you.
Simama nikuonyeshe.
Simama nikuonyeshe kabla uandike hiyo point. Kwa hiyo kabla uandike point, follow instruction, shadow me. By standing up and shaking your friends or neighbors or enemies' hand, shake their hands.
Na usalimie jirani yako mkono.
Mwambie hii mambo sikuwa najua hivi.
Mwambie mambo sikuwa najua hivi.
Mwambie sikuwa naona hivi. Mwambie macho yangu inafunguka.
Macho yangu yanafunguka.
Mwambie mambo haifanyiki tu.
Mambo haifanyiki tu.
Mwambie hata hizi ajali ajali si za kawaida.
Hata hii ajali za gari si kawaida.
Mwambie hii ni mitego ya shetani.
Hii ni mitego ya shetani.
Mwambie lakini siku ya leo tuna escape.
Lakini siku ya leo tunasikia Bwana anavuta mitego.
Bwana anavunja mitego yote. Anakomboa maisha yetu.
Anakomboa maisha.
Anatuweka huru.
Anatuweka huru.
Sema amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo vitu yote tumeongea, mitego ya shetani, ajali, Illuminati na nini yoyote. Number one, we escape through salvation.
Jambo la kwanza, Tunaepuka kupitia kwa wokovu.
Everyone say salvation.
Kila mtu aseme wokovu.
Hebrews 2:3.
Waebrania 2:3.
The Bible says, how shall we escape if we neglect such a great salvation?
Biblia inasema tunawezaje kuepuka ikiwa tutaacha wokovu mkuu namna hii?
Nisikilizeni watu wa Mungu, hukuokoka tu ndio ukose kwenda jehanamu. Kuokoka kuna kuepusha na mipango na makusudio ya shetani. Wewe ambaye umeokoka, nilivyosema Alhamisi na Ijumaa, wacha kujionaga duni mpaka una regret kwa nini uliokoka. Instead, Paulo anasema iwapo kuna mtu wa kujivuna ni mimi, na kujivuna kwangu najivuna maana nimemjua Yesu.
Amen.
Wokovu inakuepusha, inakufanya una escape. Hallelujah. 1 Corinthians 1:18
Wakorintho wa kwanza 1:18.
inasema injili ya msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi, bali sisi ni nguvu za Bwana ziletao wokovu. Hallelujah.
Amen.
Salvation, it is a borrowed word from the word salvage.
Wokovu ni jina lililoombwa kutoka kwa jina
Salvage means
kusalvage, inamaanisha kuepusha
to rescue from damage or wasting,
kutokana na maharibifu ama maangamizi,
to preserve,
na kuhifadhi,
to keep safe.
kuweka mahali sawa.
So when you got saved,
Kwa hivyo wakati uliokoka
you are kept safe.
unawekwa sawa,
You are rescued from waste or damage.
unaepusha kutoka kwa uharibifu ama uangamizi.
Am I talking to us, church?
Naongea na sisi kanisa, naongea na sisi.
Am I talking to us? Lift your hand and say, Father, I thank you for saving me.
Inua mkono kwa sema, Bwana, nakushukuru kwa kuniokoa.
I thank you for saving me.
Nashukuru kwa kuniokoa.
Laiti ungelijua ni vitu vingapi wokovu imekuepusha nayo. Hii wokovu ni mnakutana na Bwana asifiwe, haleluya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe unasema tu kikawaida. Laiti ujue vitu vingapi wokovu imekuepusha nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salvation
Wokovu
in Greek
katika lugha ya Ugiriki, Kiyunani,
ama Kiyunani, it is soteria.
ni soteria.
Soteria means to be made whole, complete, nothing lacking, nothing missing, to be preserved and protected.
Soteria inamaanisha kufanywa mzima, kukamilishwa, hakuna ambacho kinakosekana, kutokosa chochote, kuweza kuhifadhiwa na kulindwa.
By giving your life to Jesus, you will be preserved.
Kwa kupatiana maisha yako kwa Yesu unaweza kuhifadhiwa
You will be protected in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Number 2,
Jambo la pili,
1 Samuel 2:1.
na ikanibariki Samueli wa kwanza 2:1.
David says, I smile at my enemies
Daudi anasema, ninafurahia maadui wangu
because I rejoice in your salvation.
kwa sababu ninafurahia katika wokovu wako.
Hello? May you rejoice in our salvation.
Hebu furahia katika wokovu wako.
Ephesians 6:17.
Waefeso 6:17
It says, put on the armor of God.
nasema tujivalie silaha zote za Mungu.
Silaha zote. And it says in verse 17, Hebrews 6,
Na Waebrania 6:17 inasema
put on the helmet of salvation. Inaitwa nini? Chepeo ama nini ama dhiraa? Chepeo.
tuvae chepeo zote za wokovu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Psalm 69:29, David says,
Zaburi 69:29 Daudi anasema
salvation has set me on high.
wokovu umeniweka juu.
Wokovu umeinua viwango vyako. Wanashindwa kwa nini hawakurogi? Kwa nini hawakumalizi? Ni kwa sababu umeokoka. Sio wewe tena unaishi, bali ni Kristo Yesu anafanya nini?
Anaishi.
Anaishi ndani yako. Bwana asifiwe. Number 2, how do you escape?
Jambo la pili, unawezaje kuepuka?
How do you escape?
Unawezaje kuepuka
Through pastoral covering.
kupitia
Ulinzi wa kichungaji.
Amen.
Bwana asifiwe. Why are you under a pastor?
Kwa nini uko chini ya mchungaji?
A man of God, a pastor.
There are things that hit your pastor and don't come on you.
Mtu wa Mungu mchungaji, kuna vitu vinavyompiga mchungaji lakini havikufikii wewe.
Yesu akasema adui atapiga nani?
Mchungaji.
Mchungaji, ili afikie nani? Kondoo. Awatawanye. Atawanye biashara zao, atawanye ndoa zao, atawanye kazi zao, atawanye watoto wao. Lakini kabla awatawanye, anakuwa amegonga nani? Mchungaji. Pastoral covering, ulinzi wa kiuchungaji, it makes you escape so many things in your life.
Hali ya ulinzi wa kiuchungaji unakufanya unaepuka vitu vingi sana katika maisha yako.
Wafalme wa Pili sura ya 6 utasoma kwa muda wako wenyewe kuanzia mstari wa kwanza. Mfalme wa Syria alikuwa anapanga vita kinyume na wana wa Israeli na mfalme wa Israeli. Kila mara anapanga. Kuna point nataka nisome, very important. All right? Kila mara anapanga, anashangaa imefanya nini? Imepanguliwa. Hata sikujulikana imepanguliwa. Akashindwa, ni nani katikati yetu tukipanga vitu anaenda anaambia nani? Waisraeli. Hata kama uko na njaa sema Waisraeli.
Israeli.
Sema Waisraeli. Nani huyu? Kumbe ni mtu wa nani? Wa Mungu. Elisha ataenda ambie mfalme na Waisraeli, umepangiwa hivi, umepangiwa hivi na tunaipangua. Mtu wa Mungu kwa maisha yako ako kupangua yote yanayopangwa kinyume na wewe.
Amen.
Second Kings chapter 6. Thank you, thank you, thank you, Blessed.
Wafalme wa pili sura ya 6.
Verse 21. Alimwambia, my father, shall I kill them? Tunaelewana? Alimuita nini? My father. Kuwa na baba wa kiroho. Inatuonyesha Elisha alikuwa ni baba wa kiroho wa nani? Mfalme. Kwa hivyo hakuna vile mfalme wa Syria angepanga kuwa mfalme wa Waisraeli na Elisha akose kujua na kumprotect. Alikuwa anapangiwa kuuawa, anapangua, anapangua, anapangua. Mpaka wakasema, sikia, Elisha ndiye anasaidia hawa. Wana wa Israel wakiwa wanapigana, Exodus chapter 17 verse 11. Maandiko anasema wakiinua mikono ya Musa, Musa inue mikono, walikuwa wanafanya nini? Wanashinda. Spiritual covering, pastoral covering. Wakiachilia magonjwa ndio hiyo, mapepo ndio hiyo, leo sijui nani amekufa, leo sijui ni nini, leo sijui ni nini, leo sijui ni nini, leo sijui ni nini. Maana mtumishi wa Mungu aliachiliwa, amepigwa na watu wa nje. Ile Paulo anasema ndani ni hofu, nje ni vita. Pastor anapigwa na wale anahubiria, anaombea, anafunga kwa ajili yao, na huko nje anapigwa na wale watu wa nje. Badala pastor aombe, amtafakari Mungu kwa ajili yenu, anaenda mbele za Bwana akilia, sema Bwana, kwa nini nimekosa nini Jehova? Kwa nini ukafanya ni mimi nihubiri? Si niruhusu nifanye kazi nyingine tu kama hawa watu. Mali hakuna mtu atanipiga, hakuna mtu atanipoint vidole, ni kwa ofisi yangu, biashara yangu, kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuwa mtu unaye protect your pastor. Unamprotect, uko pale for him, maana naye ako hapo for you. Are we together?
Tuko pamoja.
And I declare through that, by you being under this anointing, I declare no weapon of the enemy fashioned against you that shall prosper.
Na natangaza kupitia kwa wewe kuwa chini ya upako huu. Natangaza kuna silaha ya adui ambayo imetengenezwa kinyume na wewe, ambao utafaulu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I surround you by walls of fire. I cover your lives by the presence of God.
Funika maisha yenu katika uwepo wa Mungu.
Number 3, how can you escape?
Jambo la tatu, tunawezaje kuepuka?
Through giving.
Kupitia kutoa.
Then I'll come to the presence. Through giving.
Kupitia kutoa.
Through giving.
Kupitia kutoa.
1 Samuel 17, verse 14.
Samueli ya kwanza 17 mstari wa 14.
The Bible says, this woman had her last meal
Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na chakula chake cha mwisho ale afe,
to eat and die. But then she decided to give to the man of God.
lakini akaamua kumpa mtumishi wa Mungu,
And that is how she escaped death.
na hivyo ndivyo alivyoepuka kifo.
The man of God said to her,
Mwana wa mtoto mtumishi wa Mungu akamwambia, vile Mungu wa Mungu aliishi,
as the Lord God lives, yututunga hatutaisha, ututumafuta hatutaisha, wengine wakifa wewe utaescape, maana you've given.
maana umetoa.
Hujui ni vitu ngapi Mungu anatuokoaga nayo when we are giving to him. Hello? When you're giving your tithe, when you're giving your offering, when you're blessing the work of God, when you are blessing your pastors.
Unapobariki mchungaji wako, unapobariki kazi ya Mungu, kuna vitu vingi Mungu anakupa.
Are you hearing me, church?
Unanisikiliza kanisa?
Ni vile giving nilivyozungumza imetumiwa vibaya, imetumiwa vibaya na wahubiri wakora, majambazi for their own benefits. Na shetani ni mjanja, anajua nikifanya waone niharibu kitu inaitwa giving, hawatatoa. Na wasipotoa kuna vitu Mungu wao hata wayafanya waepuke. Hello? Na zingine si hata zinafanyika, zingine hata Mungu anahakikisha kabisa hazifanyiki because of your giving. Tunaelewana wapendwa? Because of your giving. Kuna tuajali Mungu anakuepusha nato because of your giving. Maana Mungu anakuangalia. Mfalme anauliza Daniel, Daniel 6. Wakati Daniel amerushwa kwa shimo la simba, anamuuliza, has your God whom you serve continually preserved you? Daniel akasema, ndio, Mungu wangu nayemtumikia amenihifadhi. Nikuulize, wewe Mungu akikulusi, kuna kitu atakuwa amelusi kando na mtu akukaa church? Do you have an impact in the kingdom? Do you give in the kingdom? Do you give yourself? Ama ni mtu tu uko unangoja kwenda mbinguni? Lazima uchallenge Mungu. Ni nani? Ni Ezekiel aliambia Mungu, Mungu. Ni Ezekiel eh? Aliambia unataka kunichukua saa hii? Kamwambia acha kuja tuweke vitu yetu hapa kwa meza tuongee. Kamwambia nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya Ezekiel, nimefanya na hii. Ni gani kati ya hizi inafanya unichukue saa hii haraka? Jehova akatuma Isaya akamwambia, hiyo barua nilikupatia ilikuwa ya Hezekia. Hezekia yeye wewe mwambie ana miaka 15 zaidi. Hiyo barua pelekea mwingine. Kuna mwingine hakuna kitu anafanyaga. Yuko tu ni haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Giving. Number 5, eh?
Jambo la tano,
God's presence.
uwepo wa Mungu.
Every time we come into God's presence,
Kila wakati tunapokuja katika uwepo wa Mungu,
we are coming to escape from things outside there.
tunakuja kuepuka kutoka kwa vitu pale nje.
Bwana asifiwe. Now, in God's presence,
Sasa katika uwepo wa Mungu kuna vitu vitatu.
there are three things. One, prayer.
Jambo la kwanza maombi, jambo la pili kuabudu, jambo la tatu neno.
Two, worship. Three, word. All this helps us escape.
Vitu hivi vyote vinatusaidia kuepuka.
In Acts 12, verse 5,
Katika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, Petero alishikwa
Peter was arrested. And the King Herod wanted to kill him.
na mfalme Herode alitaka
The Bible says, and the church prayed.
Biblia inasema na kanisa likaomba na Petero akaepuka kifo.
And Peter escaped death. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Luke 21:36.
Luka 21:36.
The Bible says, be watchful, kesheni, and pray that you may escape.
Biblia inasema hebu kwenu angalikesheni na muombe kwamba muweze kuepuka.
When you soak yourself in prayer,
Wakati unapojizamisha katika maombi utaepuka.
you will escape. Worship, kuabudu, worship brings God's presence down.
Abudu, kuabudu kunaleta uwepo wa Mungu chini, kunatufunika katika uwepo wa Mungu.
It covers us by the presence of the Lord. Psalms 107 verse 20.
Je, Zaburi 107 mstari 20, alituma neno lake na neno lake likakomboa.
He sent his word, and his word delivered them. This word delivers.
Hili neno linakomboa.
Now the last pastoral covering.
Nimesema kufunikwa kwa
Number 2, I've said giving.
ya pili nimesema kutoa.
I've said salvation. Number 3.
Tatu nikasema wokovu.
Number 4, I've said what? God's presence. Number 5.
Nne nikasema uwepo wa Mungu. Tano,
Holy communion
meza takatifu itakufanya uepuke.
will make you escape. We don't do this religiously.
Hatufanyi hiki kidini, tunafanya hiki kiroho,
We do this spiritually. And the reason, or rather, because we are doing it spiritually, not religiously,
kwa sababu tunaifanya kiroho lakini sio kidini.
we will not Requirements and regulations.
Hatutawapa matakwa ya kidini.
Maana dini na Holy Communion does three things.
Meza takatifu inafanya vitu vitatu.
Prolongs your life, and that breaks the power of death.
Inaendeleza maisha yako, yaani inavunja nguvu za kifo, inakutia nguvu, inaponya na inahifadhi.
It strengthens, it heals, it preserves. It prolongs your life,
Inaongeza maisha yako,
that it breaks the power of death.
kwamba inavunja nguvu za kifo, inakutia nguvu, inakuhifadhi
It strengthens you, it preserves. And what does it say? It heals.
na inaponya.
First Corinthians 11:30.
Wakorintho wa kwanza 11:30.
Paulo, ile andiko la Paulo limetumiwa vibaya. Maana Paulo anasema some have eaten the Lord's table in unworthy manner. Sasa hiyo unworthy manner si hiyo sasa ndo ameweka hapo. Lazima ukuwe umebatizwa, lazima ukuwe confirmed, lazima na wengine lazima umefanya harusi ya ndoa ya kanisani takatifu. Sasa na wale waliokoka baada ya kuoana. Tunaelewana wapendwa? An unworthy manner ni njia mbili ambayo Paulo anaelezea. One, you are not born again.
Moja, haujaokoka.
Two, anaelezea hapo chini, anasema you don't discern the body, haupambanui mwili. Kupambanua mwili ni nini? Ni kuelewa kazi ya mwili wa Yesu ndani yako, ambayo ndio nimekuambia prolongs life. Yaani wanakula tu kikawaida. And therefore, anasema in verse 30, because some of you don't discern the body,
Kwa hivyo na hivyo, kwa sababu wengine hampambanui mwili.
1 Corinthians 11:30,
Wakorintho wa kwanza 11:30.
anasema some of you are sick, some are dead, some are weak.
Wengine wenu ni wagonjwa, wengine wamekufa, wengine wako dhaifu.
Jesus said in John 6:50, 51 na kwenda chini, kasema, he who eats my body and drinks my blood, yeye aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, Yohana 6:51, hata kufa. Tunaelewana wapendwa? Exodus 12:13, Bwana akamwambia Musa, wana wa Israeli waingie kila mmoja kwa nyumba yao, wale mkate usiotiwa chachu, na wapake damu ya mwana-kondoo kwa milango.
Kutoka.
Malaika wa kifo akija, akipata damu na mkate, Holy Communion, ana pass ama ana cross over. Tunaelewana wapendwa? Wakolosai 2:14 inasema Bwana aliondoa all the requirements that was against us, the regulations. Alifanya nini? Aliziondoa ili wewe uwe partaker wa mwili wake. Tunaelewana watu wa Mungu? And so when you're taking Holy Communion, don't do it religiously, praise him, do it spiritually.
Kwa hivyo unapokula mwili wa Mungu usikule kidini, lakini kula kiroho.
And I pray for you today, as you take this communion, may you escape, escape from every powers of darkness.
Na nakuombea leo unapochukua meza takatifu, hebu na uepuke, kuepuka kutoka kwa kila nguvu za giza.
Receive life, receive healing, receive deliverance, receive restoration in the name of Jesus.
Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea ukombozi, pokea urejesho katika jina la Yesu.
Finally, number 5, for you to, how do you escape?
Mwisho la tano, unawezaje kuepuka?
Through anointing oil.
Kupitia kwa kupakwa mafuta matakatifu,
Just like giving
kama vile kutoa.
ambayo imetumiwa na mahubiri kwa njia mbaya, wameabuse. Vivyo hivyo anointing oil imekorogwa na wahubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Now anointing oil
Sasa mafuta matakatifu yanafanya mambo matatu.
does 5 things. One, it breaks wicked powers
Jambo la kwanza, inavunja nguvu za giza.
za giza. And I pray for you as we anoint you this afternoon.
Na nakuombea tunapo kupaka mafuta jioni leo,
May every wicked powers be destroyed in our lives in the name of Jesus.
hebu nguvu zote za giza ziharibiwe katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Number 2, it delivers our lives.
Jambo la pili, inakomboa maisha yetu.
May we be delivered today.
Hebu tukombolewe leo.
Number 3, it protects.
Jambo la tatu, inahifadhi.
Touch not the anointed one of the Lord.
Inalinda. Usiguze mpako mafuta wa Mungu.
Number 4, it promotes.
Jambo la nne, inainua kiwango.
Ndio Daudi atolewe kuwa mchungaji afanywe mfalme, alimwagiwa nini? Mafuta. Ndio Sauli atolewe kutafuta punda afanywe mfalme. 1 Samuel chapter 10 verse 1, alimwagiwa nini? Mafuta. It promotes.
Inainua kiwango.
And I pray for you today.
Na nakuombea siku ya leo, tunapokupaka mafuta, hebu Mungu akuinue kiwango.
As we anoint you, may Jehovah promote you. May your business be lifted.
Hebu biashara yako inuliwe.
May your career be lifted.
Hebu taaluma yako inuliwe.
May your ministry be lifted.
Hebu huduma yako inuliwe.
And finally, number 5, it preserves.
Na mwisho, jambo la tano, inahifadhi.
Just like the Holy Communion.
Jinsi tuna meza takatifu.
Psalms 89 verse 20 to 23.
Zaburi 89 20 na 23 inasema,
It says, I have found my servant David.
nimepata mtumishi wangu Daudi,
With holy oil I have anointed him.
kwa mafuta matakatifu nimempaka.
The enemy will not beat him.
Shetani hatamshinda,
The enemy will not outwit him.
adui hatamshinda.
I will beat his force, his enemies before him.
Nitamwapiga adui zake mbele zake.
And I pray for you in the name of Jesus.
Na nakuombea katika jina la Yesu, mnapochukua meza takatifu, tunapokupaka mafuta, hebu Mungu akuhifadhi, hebu Mungu akulinde,
As you take this communion, as we anoint you, may the Lord preserve you. May the Lord protect you. May you see the end of June.
hebu uone mwisho wa Juni, uone Julai, uone mwisho wa Julai, uone Agosti, uone mwisho wa Agosti, uone Septemba, uone mwisho wa Septemba, uone Oktoba na mwisho wa Oktoba, uone Novemba na mwisho wa Disemba, uone mwisho wa mwisho
May you see July. May you see the end of July. May you see August. May you see the end of August. See September. See the end of September. See October and the end of October. See November and December. See the end of 2016. And if Jesus tarries, I declare in the name of Jesus, untimely death shall not be our portion.
na wakati wa Mungu. Natangaza katika jina la Yesu, kifo kisichopangwa kisicho,
Sudden death shall not be our portion.
kifo cha ghafla kisiwe sehemu yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I will not bury you this year.
Sitakuzika mwaka huu, sitakuzika mwaka huu.
I will not bury you this year. We shall not bury our spouses this year.
Hatutazika waume zetu, hatutazika watoto wetu mwaka huu ama mwaka ujao.
We shall not bury our children this year. Neither next year. I declare long life.
Natangaza maisha marefu, pokea maisha, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu.
Receive life. Receive life. Receive life. In the name of Jesus. I destroy every plan of the enemy against our lives.
Na haribu mipango yote ya shetani kinyume na maisha yetu.
Wachawi ambao wamepanga kumaliza, ninavunja mipango yao. Vile Elisha alivunja mipango ya mfalme wa Syria na hangeweza kufikia mfalme wa Israel, napangua mipango yote ya shetani, ya wachawi, ya giza. Hayo majini ambayo umetumiwa, ninarudishia walioyatuma, ninarudisha kwa walioyatuma kwa jina la Yesu. Hiyo uchawi imerushwa kwa boma yako, ninairudisha kwa manyumba yao, iwalipukie, iwamalize kwa jina la Yesu. Huyo aliyechukua picha yako, aliyechukua nguo yako, aliyechukua pesa yako, aende kuroga, ninaachilia urogi huyo sasa, back to the sender kwa jina la Yesu. Ninapomaliza wapendwa, Biblia inasema Matendo ya Mitume 28, Paulo siku moja wakishaokoka safari hatari baharini, wakafika kwenye kisiwa kinachoitwa Malta. Na walipofika pale, Biblia inasema wenyeji wa kile kisiwa waliwafanyia ukarimu, wakawawashia nini? Moto. Na Paulo akiwa amewasha moto, akaenda naye akachukua kuni ili awasaidie vile vile toa nini? Kuwasha moto. Amebeba kuni innocently, analeta, kumbe ile kuni ni mtego, ina nini? Nyoka. Na kuonyesha hao watu walitaka Paulo afe. Hakuna mtu aliona nyoka akasema, Paulo, rusha hiyo miti chini, iko na nyoka. Maandiko yanasema waliangalia wakingoja afanye nini? Afe, aanguke afe ama afure nini? Mkono. Sijui ni nini umewekewa na hujui na una habari. Na watu wanasema hii hataepa. Aliepa ile uchawi nilipatia bibi yake, hii hataepa. Aliepa ile uchawi tulirusha kwa shamba yake, hii hataepa. Aliepa tuliporoga mtoto wake, hii hataepa. Aliepa wakati tulichukua nguo yake, shati yake, tukaenda kuroga, hii hataepa. Aliepa wakati tulituma mtu achukue albamu yake, achukue picha kutoka kwa album, tukaenda kuroga picha, akaepa. Aliepa hiyo, hii hataepa. Paulo ako na kuni ambayo pamoja na kuni nyoka.
Is attached there. Wengine ni majina ulipatiwa, kumbe pamoja na hiyo majina kuna kitu iko attached na hiyo jina. Unahangaikaga tu, unahangaika tu, unahangaikaga tu. Hebu angalia watu kijiji yenu au familia yenu, wote wenye wameitanishwa na hiyo jina. Hebu angalia maisha yao yako namna gani, na wewe una hiyo jina. Are you hearing me?
Unanisikiliza?
Hukuwa na uwezo wa kuchagua jina, ulipewa ukiwa mtoto. Ungesema hapana, sitaki. Ndio maana wanapatia Yohana jina, wanamuita Zekaria. Walimuita Zekaria, walimuita nini kabla wamuite John? Ndio baba yake akakataa, akawaandikia jina, maana alifanywa bubu, akaandika John, ndio akazungumza. Tunaelewana? Labda kuna vitu ulihamishiwa. Kuna mtu hata amekununulia nguo, nafikiri ni zawadi amekupatia, kumbe pamoja na hiyo nguo anajua vitu ameshikanisha na hiyo nguo. Wewe unateseka tu, unaumia tu, unahangaika tu, unashindwa ni nini sijafanya. Nimeomba, nimefunga, nimefanya nini, nimetoa prophetic offering, nimefanya nini, mpaka imefika mahali unataka kuita watu wa mishumaa wachome mishumaa kwa boma yako. Unasema lakini nimeteseka. Na mara nyingine silaumu watu wanaleta watu wa mishumaa. Biblia inasema uko desperate. Uko nini? Desperate. Paulo maandiko yanasema akachukua ile nyoka. Kumbuka walisema huyu jamaa he has escaped the sea. This one he will not escape. Akaitukusia kwa moto, akaingisha kwa moto, ikateketezwa. Maandiko yanasema wakitarajia anguke afe ama afure, wakaona haanguki, hakufi, hafuri, anaolewa, anaoa, wanazaa, watoto wanasoma, anapata shamba, anajenga, anaendelea, haishi. You shall escape in the mighty name of Jesus. Naachilia moto wa Bwana kutoka kwa haya madhabahu. Naachilia moto wa Bwana kwa manyumba yetu, kwa boma zetu, kwa watoto wetu, kwa maofisi yetu, kwa biashara zetu. Hiyo mitego wamekutegea inateketea sasa, inateketea sasa, inateketea sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa mashule ya watoto wetu tunaachilia moto wa Bwana. Chochote cha kishetani kiteketee, kiteketee, kiteketee. Kwa madoms, mahali watoto wetu wanalala, kwa hizo boarding schools, tunaachilia moto wa Bwana. Chochote cha kishetani, let it catch fire now, let it catch fire now. Shout fire, shout fire, shout fire, shout fire, shout fire, shout fire, shout fire. Hautaisha. You are escaping, you are escaping. Unamaliza mwezi huu, unamaliza mwaka huu. Hiyo nyumba ulianza kujenga, unamaliza, unaimaliza. Hiyo shamba ulianza kununua, unaimaliza. Maana wakijua umeanza kujenga, wanafanya kitu. Unasikia sasa ile pesa yote ya kujenga imepelekwa kukutibu. Mguu inaanza kufura. Magonjwa ajabu ajabu yanatokea tu kwa sababu hakuna makosa umefanya. Makosa umefanya ni kujenga. Makosa umefanya ni kusomesha watoto. Hiyo yote imeshindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jehova, asante kwa communion hii na anointing itakayo anoint watoto wako. Natangaza yote tuliyoyaombea na kuyatangaza hapa yakatendeke katika jina la Yesu. Kupitia communion hii, vile malaika wa kifo alikuja kwa wana wa Israeli akapata damu ya mwanakondoo akavuka, vivyo hivyo nasi mabaya na maovu yatakapokuja yatavuka kwa jina la Yesu. Tunapokea mkate huu kama mwili wako, kikombe hiki kama damu yako, kwa jina lako takatifu tumeomba, amen. Receive that one in the name of Jesus. Nguvu za giza, in the mighty name of the Lord.
Yes. Kama wewe hakuna.
Tangaza, just partake of it. Tangaza hayo maneno nilitangaza juu yako. Receive life. Receive preservation. Receive long life. Kupitia hiyo Holy Communion, pokea uzima, pokea maisha marefu. Laana zivunjike, mikosi ivunjike kwa jina la Yesu. Nyosha hiyo mikono yako miwili katika jina la Yesu. Uliambiwa hautajenga, tunatangaza utajenga. Uliambiwa hautasomesha watoto, watasoma waende ma universities, waende colleges katika jina la Yesu. Uliambiwa hautaoa, hautaolewa, tumevunja laana hiyo, umeescape, utaoa na utaolewa. Uliambiwa hautazaa, tunavunja laana hiyo. Jehova anakubariki na watoto, unaepuka mipango ya giza. Uliambiwa utakufa kwa ajali, hakuna gari wala pikipiki wala ndege itakayoondoa maisha yetu. Umeepuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uliambiwa utamaliza mwaka huu, ninatangaza utamaliza mwaka huu. Hiyo laana imevunjika, uchawi umevunjika, roho za giza zimeshindwa. Baba, hawa na watangaza wameepuka maradhi ya kijamii. Yaliua baba yako, yaliua nyanya yako, shangazi yako aliuliwa na ugonjwa huo huo, na umekuja kwako wewe, umeepuka, umeepuka, umeepuka kwa jina la Yesu. Katika kizazi hiki kiovu, mahali watu hawana hofu ya Mungu, kuwa mwanadamu ni kama kuwa kuku. Wewe hakuna mikono mibaya itakugusa. Hakuna mikono mibaya itagusa maisha yetu. Hakuna mikono mibaya itagusa waume wetu na wake zetu. Hakuna mikono mibaya itagusa watoto wetu. Katika kizazi hiki kilichopotoka na kuharibika, natangaza watoto wetu hawataingishwa kwa Illuminati, hawataingishwa kwa devil worship, hawataingishwa kwa ushetani, kwa jina la Yesu. Na iwapo yuko yote hapa, mtoto wake alikuwa ameingishwa kwa ushetani, tumemkomboa sasa hivi kwa jina la Yesu. Maagano yote ya kishetani yamevunjika, yameshindwa in the name of Jesus. Baba, nafunika kila mmoja hapa kwa damu ya Yesu. Jamii ambazo zimewakilishwa hapa zimefunikwa kwa damu ya Yesu. Boma, familia, nyumba, mali, maduka, mashamba ambayo yamewakilishwa hapa yamefunikwa kwa damu ya Yesu. Watoto wetu ambao wengine hawako hapa, wako mashuleni, wengine wako miji mingine, mataifa mengine, wamefunikwa kwa damu ya Yesu. Waume wetu, wake zetu, ndugu zetu, dada zetu, wazazi wetu wamefunikwa kwa damu ya Yesu. Wana escape katika jina la Yesu. Baba, tunakushangilia kwa makofi mazuri, maana mfalme umetenda. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Nyosha mikono hiyo, shangilia Yesu. Shangilia Jehova. Shangilia Jehova. Shangilia Yesu. Nasema shangilia Yesu. Unaweza fanya zaidi. Unaweza fanya zaidi.
Tell someone I live a life of favor. Life. Oh, Joe Praise, P.U., even. Come. Hallelujah. Hey, come on, everybody. We are a chosen generation. Called for to show his excellence. All I require for life, God has given me, and I know who. We are a chosen generation.
Come on. Come on and show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. I know who God says I am, where He says I am, what He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, where He says I am, where He says I'm at. I know who I am.
Thank you. Thank you. God bless you.
Welcome.